Jioni yenyewe mvua ilianza kunyesha kidogo kidogo, hatukuona vile yenyewe kama itakuwa mbaya, lakini kukifika saa 2 saa 3 mpaka yenyewe ai, inakuja ile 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 mpaka asubuhi, lakini ile ilikuwa nyingi, ile ilikuwa nyingi ya saa 4 saa 5 ndio ilianza kumomoa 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 kumomoa, tukashindwa. Usiku wenyewe nilibebwa na wakijana wakaniweka kwa kitanda iko na maji iko, ndio nililala na maji mwenyewe. Si ya watu na kitu hata chakula ya kukula hata nini. Unaona vile naye ilifungana pale, uliona vile ilifungana pale mpaka ikaenda yote. Nikawacha hata hii nguo niliweka, nilikuwa matope mimi, hata mimi mwenyewe. Tangu nikaishia miaka 40 hakuna imeingia kama hii. Imeshindi hii kabisa tangu wenyewe niingie hapa Isiolo nikiwa msichana mdogo, hii ingia hivi. Serikali nisaidie tu kama wanaweza kusaidia mama kama mimi, sina mwenyewe, sina nini, kama watanisaidia.
Wakati ilianza kunyesha, sikufikiria kama itanyesha sababu haijawahi nyesha. Ilikuwa miaka mingi sana inyeshe vile ilinyesha jana. Na vile nilikuwa hapo ndani nikaangalia, nikaona watu wanakuja kufunga kujisuiria mvua hapa ndani, hapa nje. Sasa mimi nikaangalia, nikatoka nje, nikaona mvua imeanza kuingia kwa nyumba. Vile ilikuwa inanyesha, ilikuwa inanyesha ikiangalia ndani. Mimi nikafunga milango, nikatoka nje. Sasa vile nilitoka niliona mvua inaanza kunyesha ikiwa mingi mingi. Ai, sasa gari ikakuja, nikaingia kwa gari. Tulikaa kwa gari mpaka saa 3. Sasa kabla ya saa 3 tukakuja tukaangalia hii mlango tuone kama tunaweza fungua, tuone vile tutafanya hii chakula. Hatukuweza sababu maji ilikuwa juu na hapa unaona kuna ni kama shimo. Kwa hivyo sasa hatukuweza, hakuna mtu angeweza kuingia hapa sababu maji ilikuwa inakuja kwa kasi sana kutoka pande za juu huko. Kwa hivyo sasa wakati nimekuja nimekuta chakula yote iko maji, sijui nitaanza wapi, sijui nitafanya nini. Kuna watu walikuwa na onda zao, sijui naenda kuambia nini, kwa sababu sasa niko stranded, sijui. Wajua saa hii siwezi nikahesabu sababu nimefungua tu saa hii. Hapo kuna kama 300,000 hapo.
Ile madhara imefanyika jana hatujaiona, kwa sababu nyumba zimeenda, vitu zimeenda, maduka wa vitu vimeenda, watu wengine hata hawana pahali ya kulala, wameathirika, ile haijaionekana. Ile kitu nasema hata kanisa hii ni kanisa iko hapa. Sasa mnafunika kanisa, kanisa haionekani mkifunika kanisa huko.
Kanisa wataona tu.
Oh, sasa hata kanisa ilienda. Sasa sisi kama washirika wa Jesus Covenant Ministry, kesho hatuendi kanisa, tutakaa nje. Ile ningeomba serikali, kwa sababu tulichagua hii serikali na haki moja, na ikasemekana serikali hii ni ya wanyonge na ni wa mama boga na ni bottom up. Sasa sisi tangu tukaa hapa soko Mjinga tujai furahia hii serikali, tujaiona kitu, tujaiona matunda, kwa sababu kama last year part 1 2023 tena kuliharibika, nyumba kama hizi zilienda, hakuna mtu alikuja, hakuna kitu iliendelea. Hii barabara hii hapa yote watu vitu imebebwa. Ile kitu tungesema serikali, kwa sababu tunajua kuna pesa inatengagwa ya dharura ya kusaidia maskini. Hiyo pesa tunataka wakuja watusaidie sisi hapa soko Mjinga. Kama ni chakula, maduka kuna kitu iko kwa duka, chakula yote imeenda kwa maduka, vitu imeharibia, mamilioni ya pesa imeenda, nyumba zimebomolewa. Ile kitu ningesema kuhusu kanisa, tunasikia watu huko juu kama rais wetu anachangia kanisa, tunawaomba wateremke Isiolo. Isiolo hakuna kitu tunapata, hakuna maendeleo Isiolo. Wateremke Isiolo, wakuje haraka waone kila kitu inaendelea hapa Isiolo. Kwa sababu hakuna kitu inaendelea Isiolo. Serikali kuja itusaidie. Kwanza kwanza mimi nasema kwa sababu kila siku Jumapili wanaenda harambee kuchangia makanisa. Sasa hii wateremka upande ya Isiolo wakuja wajione ile kitu iko Isiolo. Kitu ingine ni njaa. Isiolo tuko na njaa ile, hakuna chakula. Kama maduka vitu yote imebebwa, tutakula nini? Watu watauza nini? Mtu alikuwa na kazi yake, sasa hakuna kazi. Lakini tuwezi laumu kwa sababu ni maneno ya Mungu. Hakuna mtu anaweza toa Mungu makosa. Lakini kwa sababu kuna jua kuna pesa ya dharura, pesa iteremke hapa Isiolo haraka. Tena hii daraja ilijengwa mbaya. Hii daraja kumejengwa, hata sasa ile kulikuwa hakuna daraja, kujaifanyika hii madhara.
Sasa ile kulikuwa ile aga peke yake, lakini hii daraja isijui ikuja irekebishwe, iwekwe juu. Ipanuliwe kabisa, kwa sababu sasa hii vitu imewekwa hapa katikati ni kidogo kulingana na vile maji na itoka huko Isiolo. Box culvert. Na in jumla so Bulapesa yote imeathirika. Hata tunasikia huko juu, sijui kama watu wameenda kila kona yote, si hapa peke yangu, hata huko huko huko. Yaani kama ni waheshimiwa wetu tuliwachagua kwa sia gavana kuteremka chini, wakuja watembee Bulapesa waone vile tuko, kwa sababu wakati wa kura anakuja kutuomba makura zetu, wateremuke waone ile kazi imefanyika hapa na vile tumedhulumika hapa. Kama ni nini, kama ni hii haki yetu na vile tunateta, wapeleke sauti yetu huko juu tusikizwe. Tuko na shida hapa Isiolo sana kama saa hii, kwa sababu sijui watoto watarudi namna gani. Watoto wengine hawana school uniform, vitabu yote imeenda hawana. Ama mwenye mko naye vitu watoto, si kuna vitabu mko naye, kuna nguo siko naye, kuna vitu mko naye. Si tunapigaga kura, si tuko na governor, si tuko na senator, si tuko na MP. MP kwa kasini hapa, yaani kumekosa mtu mmoja anaweza kuja hapa aseme atusaidie ama namna gani? Kumekosa mtu mmoja na kura tulitoa ama namna gani? Tunataka serikali kama haijui, kama hawajapata hii habari sahi, wapate habari sahi hapa Bulapesa, soko Mjinga hii yetu tumeathirika, ile haijaionekana. Na nikirudia tena naambia rais wetu, kwa sababu wanasema pesa iko kwa mfuko, walete pesa pande ya Isiolo. Pesa iteremke Isiolo, ikuje haraka sana, kwa sababu hata watu, hata vijana hawana kazi. Tunasikia vijana hakuna kazi iko ama namna gani? Na nikisema sasa wajue sisi kesho hakuna kwenda kanisa. Jesus Covenant Ministry kesho hakuna kwenda kanisa, hatuna kanisa, wakuja watujengee kanisa. Kwa sababu wanasema pesa iko, wanasema wanataka, wanatoa sadaka ya kuchangia kanisa. Sasa wakuja watuchangie kanisa.
Hii area Soko Mjinga kutoka pale Mkuu mpaka mahali ya kula mawe ni more than 200 families zile ambazo zimeathirika. Maanake sio area moja, imeathirika kutoka Mukuu mpaka Kamukuri, hiyo area yote more than 200 families, na wote wameathirika. Na hawa wote ambao wameathirika, tegemeo yao ni biashara ambao wanashughulika naye hapa na pale. Wote ni watu wa jua kali. Leo hii tuko hapa, wote wameathirika, hawana kitu ya kukula, hawana kitu ya kulala, hata pia wanahitaji madawa ya kusaidiwa, maanake wengi wamelala kwa hiyo maji. Mara kwa mara tumekuwa tukilalamikia hii bridge. Hii bridge imekuwa na tatizo kubwa zaidi. Wakati walikuwa wanatengeneza hii bridge tuliwaambiwa tuwekee box culvert, wakatuwekea hii culvert kidogo. Leo hii kila wakati tumekuwa tukiathirika. Mara kwa mara tunakimbia kimbia kule, tunalilia kule kwa county government, lakini hatusaidiki. Ukiangalia venye maji ilikuja jana, kama zile drainage ambazo ziko kule zimetolewa matope, hatungeweza kuathirika namna hiyo. Lakini tuliathirika kwa sababu county government itaki kushughulika yale ambayo yanawahusu. Hii drainage tumekimbia kule, tumeenda kwa municipality. Hawezi kuja kule kutoa ile matope, wakisha kwamba maji kikosa barabara yake itatembea na zile drainage walitolewa kule. Tukitembea ndani ya town tunapata mara kwa mara kuna wale ambao wameajiriwa na municipality wanatembea wakitoa zile matope, lakini ikifika Soko Mjinga hapa hatushughulikiwi, ni kama tumetengwa kidogo. Kwa hivyo tungeomba county government Isiolo kwa heshima kubwa zaidi wajaribu kuhakikisha kwamba hata Soko Mjinga imewekwa kama wale wengine vile wanashughulikiwa. Leo hii ingekuwa ni sehemu zingine viongozi wangekuwa wamefika mahali hapa, lakini leo hii hatujapata mtu yoyote yule wa kukuja kwa hii kijiji kuhakikisha kwamba wamekuja kufariji hao wakazi wa Soko Mjinga. Tumeingia hasara kubwa zaidi ya mamilioni ya pesa. Leo wiki moja imebakia, watoto wanarudi shuleni. Ukiangalia wote wameingia hasara, watoto wako shuleni na wanahitaji msaada wa dharura ili wahakikishe wamesaidika kwa njia inayostahili ili waweze kusaidika. Jambo lingine, MCA wa Bulapesa, kando na wale wengine, MCA wa Ithaka tulimchagua. Leo hii hatujampata kwa ground hata mtu mmoja kuhakikisha kwamba amekuja hapa kutufariji kidogo, angalau tujue tuko na kiongozi wa mashinani. Wale wengine tunaweza sema wako mbali kidogo, lakini kuna MCA ambaye wa kijiji tunastahili kuwa na yeye. Red Cross yenyewe hakuna.
Hakuna report.
Wale wote ambao wanastahili kusaidia, hakuna mtu yoyote ametembelea kijiji hii. Ombi langu ni hili, tafadhali, kama itawezekana, kando na yale mengine yote tunazungumza, county government, Gavana Guyo, hii bridge inuliwe kama zile zingine, kwa sababu ikijaribu kuinuliwa kidogo hiyo box culvert, hii shida tutaimaliza, because hatufikiri leo, tunafikiri in future vile kutavyokuwa. Leo haya yametendeka, kesho mengine yatatendeka, tukiwa hapa hapa tu na twendi mahali. Ombi letu ni bridge tuinuliwe tuweze kusaidika. Hata wakikuja kusaidia na nini, haitatusaidia kwa sababu in future ndio tunafikiria, na hii maji inakaa kukuja tu kila wakati. Jambo lingine, wale wamejenga kwa laga ya maji na ishughulikiwe, kwa sababu ndio imekuwa tatizo kubwa zaidi. Ukiangalia jirani hapa, nyumba ya mama anaitwa Jude Muriungi, kwake jana kulibebwa na maji. Hiyo familia ukiulizwa mahali imelala huwezi jua ni wapi. Hapa ukiangalia sehemu zingine hatuna mahali pa kupita. Watu wamejenga mpaka ndani ya mtaro wa maji na watu hawataki kushughulikia. Ndio tunaomba county government Isiolo ihakikishe kwamba Imetimisha yale masharti ambayo yanastahili kwa wananchi ili waweze kupata manufaa inayostahili.
Daraja kwanza, hii daraja hii kwa hapa Soko Mjinga, tunaomba tuwekewe daraja ya box karabati ambayo itasaidia kunyonya hii maji ambayo hata ikiruka kidogo haitasumbua wakaaji wa area hii. Kwa hivyo tunaomba serikali kubwa na serikali ya kaunti, tunaomba hii daraja tubadilishiwe, tuwekewe daraja ya box karabati. Hiyo ndio tunaomba. Na mahali wale wamefunga drainage, tunaomba serikali sababu iko na uwezo wafungue hizo drainage, wakuja tuwaambie shinda iko hapa na wajue mahali. Unajua zamani tulikuwa tunasikia njia ya maji, maji kosi ifungiwi mwelekeo yake, mahali imewahi pitia itapitia. Hii maji imekuja imetuadhiri na hakuna mtu alikuwa amepanga hii. Kwa hivyo tunaomba hata zile pesa ambazo zimetengwa za disaster, tunaomba zikuje hapa mashinani, sisaidie watu wale wameathirika, sababu watu wameathirika, maduka, vitu vimeharibika, manyumba zingine zimeenda na maji na mahali mingi kwingi kumeathirika. Na kama vile mwenzangu amesema, wiki ijayo tunapeleka watoto shule. Hatuna kitu ya mfuko ya kupeleka sababu vitu vimeharibika.
Mimi ni mwathiriwa ambaye ameathirika direct. Sisi wakati mwingi maji yakija hatukuangi na fahamu. Ukikanyaga chini unasikia kama ulikuwa kwa kitanda, unasikia unaangukia kwa maji ndani. Na kilio chetu ni tuweze kusaidiwa kwa maneno ya dharura. Kuna maneno ambayo ni muhimu: chakula, mavazi na pahali pa kukaa. Mpaka saa hii watu wale wote, wapangaji wote wako along the bank, wote wameathirika, nyumba zao, vitu vile walikuwa wanauza vyote vimeenda na maji. Watoto hawana nguo za kuvaa, hawana chakula, watu hakuna kazi wanafanya, they are stranded. Kwa hivyo mimi ningeomba the first agenda iwe ni kuokoa hao watu. Red Cross huja wakati mwingine inawasaidia watu na immediate kitu kile mtu anahitaji saa hiyo hiyo. Kwa hivyo tungepata msaada wa chakula, msaada wa mavazi, msaada wa mablanketi, msaada wa nguo, msaada wa fedha, ingekuwa ni vizuri ndio sisi, alafu watu waweze kujimudu kutoka hapo washughulikia hao mambo mengine.